Yes, katika namna ile ile ya kukuhabarisha, habari tulio nao leo ni kwamba mkuu wa kanisa Katoliki kwa sasa yupo nchini Kongo kwa ziara yake ya siku 3. Kwa hiyo dunia nzima inatazamia au inatazama Kongo kwa jicho fulani. Kama unavyojua, Kongo takriban miaka 30 Kongo imekuwa ina vurugu kule mashariki mwa nchi hiyo. Kwa hiyo ameongea vitu vingi kuhusiana na hali ya usalama.
Appello: ciascun congolese si senta chiamato a fare la propria parte.
Je souhaite donc lancer un appel que chaque Congolais se sente appelé à jouer son rôle. Le continent africain souffre encore de diverses formes d'exploitation.
Africano soffre ancora varie forme di sfruttamento. Questo paese ampiamente depredato non riesce
Ce pays largement pillé ne parvient
Unachotakiwa ni kucomment na kulike, usisahau pia kusubscribe kwa ajili ya kupata video zetu. Yeah. Ni kama unavyojua watu wenye nguvu wanaendelea kuishangaza dunia. Matukio ya kila kukicha yameanza kuonyesha watu yupi ambaye alikuwa anasema kweli na yupi ambaye huwa anawadanganya watu. Kwa sababu kama unakumbuka, mataifa makubwa yamewasumbua mataifa madogo sana, kuwatishia vitisho vidogo. Ina maana kuna nchi ambazo zimekuwa hazina maamuzi kama nchi wakati zinajiita nchi huru. Lakini kadri ya muda unavyokwenda, kila kitu kinaendelea kuwa bayana. Hatujui kwa sababu mwisho umefika wa kile wanachoita wakubwa wa dola. Hatujui ndo nini kitatokea hapo baadaye, lakini kauli ama matukio tunayoyaona yanaonyesha kabisa kuna jambo ambalo litatokea kutokana na kauli za wenye maamuzi wa dunia hii kubishana bishana. Wiki moja iliyopita kuna madai kwamba rais wa Urusi alipiga marufuku kuhusiana na ndoa za jinsia moja. Ina maana huo mswada umepita bungeni na wakachagua hiyo sheria kwamba wale wanaoitwa mashoga, wale wanaoitwa kwamba wanafanya ndoa za jinsia moja, ina maana mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Ni vitu ambavyo mataifa mengine wamevihalalisha kabisa na wanahisi kwamba ndiyo demokrasia, wanahisi kwamba ndiyo kuwapa wananchi uhuru. Lakini huyu mwamba Putin nchini kwake amesema ni marufuku. Ni marufuku kabisa kuendeleza ama kusapoti ndoa ambazo ni za jinsia moja. Kwa sababu inavyoonekana kwa ulimwengu unavyoenda, baada ya miaka 20 au miaka 30, kizazi kinachokuja kitakuwa kimeharibikiwa kabisa tukiendelea na hali kama hii, kusapoti mambo ya kipumbavu ambayo hayana msingi wowote. Kwa hiyo Putin kama Putin amesema hilo jambo ni marufuku. Ina maana sheria imewekwa tayari na kila kitu lazima sheria ifate mkondo wake. Ina maana kwa sasa hivi kule nchini Russia, kama ulikuwa unafanya biashara yoyote ile ya kuhusiana ama kufanya kampeni kwa ajili ya watu wenye ndoa za jinsia moja, utawekwa jela, kwa sababu ni sheria ambayo ipo, na wale ambao wanahusika na mambo hayo ni kama wanahisi kwamba uhuru wao umefinywa fulani hivi. Wanahisi kwamba uhuru wao hawana tena uhuru. Lakini jiulize swali, hivi ni kweli kuna mtu ambaye anaweza kumzaa mwanaye alafu akataka amlee katika mazingira mabaya? Mimi nafikiri kila mzazi kama mzazi anapowazaa watoto wake anataka awape elimu nzuri, anataka awape mafundisho mazuri. Lakini japo kuna wale wanaopewa mafundisho mazuri lakini bado wanaharibikiwa. Hilo sio tatizo. Tatizo ni kwamba wewe unayesapoti, kwa sababu kama mwanao leo unamfundisha na Mungu amemsaidia yuko salama, ujue kuna wale waliokuwa salama, walioanza sawa, lakini mwishowe wakaangukia kwenye hizo ndoa ama wakaangukia kwenye huo mchezo. Kwa hiyo ni sauti ambayo inakuja kwa wewe mzazi kuwafundisha watoto wako, kuwaweka sawa na kuwafundisha maadili mazuri, kwa sababu nchi za kigeni ambazo watu wanapatikana ndani yake, kuna nchi ambazo zimehalalisha hizo sheria. Kwa hiyo usikute wewe katika imani yako unakataa kabisa hicho kitu hakiwezekani, lakini watoto ambao hawa wanakutana na mafundisho tofauti tofauti na wanakutana na watoto wengine, na kwa sababu nchi zimeruhusu, wakawa wamejiingiza tayari katika biashara hiyo. Kwa hiyo naomba tumsikilize Rais wa Russia Vladimir Putin anavyoongea au taarifa ya habari ilivyo kuhusiana na sheria ya kupinga ndoa za jinsia moja.
Странах мира предусмотрена уголовная ответственность за гомосексуализм.
In 70 countries there is criminal liability for homosexuality, and in 7 of those countries they have the death penalty for homosexuality.
В 7 странах мира из этих 70 предусмотрена смертная казнь. Я не берусь ответить на
You know, I can't answer the part of your question about whether homosexuals are born or made.
одну из частей вашего вопроса по поводу того, что люди рождаются или становятся гомосексуалистами. Это не сфера моих профессиональных интересов.
That is beyond my professional interest. I'm just not qualified to respond.
И
Madai ya Rais wa Urusi yakiwa yanakanusha kabisa hataki biashara hiyo, lakini huku mkuu wa kanisa Katoliki Pape Francois kauli alizozitoa wiki moja iliyopita inadhihirisha kabisa ana support au anahalalisha ndoa za jinsia moja. Itakushangaza sana kwa watu ambao wenye uwezo wa kuchukua maamuzi katika ulimwengu huu, watu wenye ushawishi mkubwa, watu ambao wameaminiwa na wafuasi milioni ya watu, lakini kauli zao leo zinawashangaza watu au zinashangaza ulimwengu. Utashangaa, nafikiri siwezi kuongea sana, lakini utamsikiliza alafu wewe mwenyewe utaweza kutoa mawazo yako kwenye comment, nini unachokiwaza kuhusiana na kauli ya mkuu wa Katoliki dunia nzima. Yeye ndiye anayesimamia kanisa Katoliki, na maana yeye akisema kauli inakubalika na wafuasi wote. Msikilize alafu tutarudi kuja kuendeleza mada yetu.
Le pape, ce qui déclare.
Tangila tshidi
Cet homme-là dit que Dieu s'est trompé. Cet homme-là dit que homosexualité, allez-y, allez-y.
elayi mukaba tumvua muli muntu wamba.
Regardez le pape.
Tangila.
In me.
Il y a toujours eu des homosexuels et des personnes avec des tendances homosexuelles et c'est encore plus au sein de mon église.
Perché tante volte noi credenti, dico credenti, cristiani,
Les Africains doivent comprendre que les temps changent et les mentalités aussi.
abbiamo una testimonianza
Nous ne pouvons pas continuer à vivre avec ces préceptes du Moyen-Âge.
triste però. Diciamo di essere cristiani, diciamo di avere un padre.
C'est nous qui leur avons apporté cette Bible.
Yes, madai yake ni kwamba anaamini kwenye kanisa lake, na maana kanisa Katolika kuna watu ambao wana hizo ndoa za jinsia moja, na anawaeleza Waafrika hawataki kuendelea na imani za kizamani. Ina maana imani walizokuwa nazo ni za kizamani, wanatakiwa kubadilika, maana mambo yanabadilika kulingana na nyakati zilivyo. Na pia amesema Biblia inayosomwa leo makanisani ni wao ndio walioandika, lakini inawezekana imekosewa katika tafsiri za wazungu. Unasikia madai yanayosema? Inaonyesha dhahiri kwamba anaamini kwamba wapo Watu wenye ndoa za jinsia moja katika kanisa lake Katoliki, na anasema hiyo sio tabu kwa sababu wote ni wana wa Mungu. Ina maana anahalalisha moja kwa moja, hiyo sio tatizo, kulingana na nyakati zinavyokwenda, kulingana na vipindi vinavyobadilika. Ina maana inatakiwa tufike mahali tukubali kwamba ndoa za jinsia moja sio kosa, bali ndoa za jinsia moja ni halali kabisa. Utaelewa kwamba kauli hizi zinapingana kwa sababu kama ulivyoona kwamba rais wa Urusi amepiga marufuku kabisa na hiyo sheria imechaguliwa bungeni. Ina maana kama unavyojua rais wa Urusi ni rais ambaye ana misimamo yake ya kipekee, naweza kusema hivyo kwa sababu ameushangaza ulimwengu. Watu walidhani kwamba angeogopa Umoja wa Mataifa kwa kufanya maamuzi yake, kwa sababu alihisi kwamba anaingiliwa kwenye uhuru wa nchi yake. Na kila anachokifanya kwa sasa hivi baada ya kuanzisha vita kule Ukraine, inaonekana watu wanaelewa ni jinsi gani na yeye alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa ni mtu ambaye ni ana ushawishi mkubwa duniani, ana sauti kubwa. Na huyu bwana au huyu mwamba amekataza, amepiga marufuku, huku kanisa Katolika kiongozi akihalalisha kabisa kwamba ndoa za jinsia moja ni halali. Dunia tunakwenda wapi? Shusha komenti yako jinsi unavyofikiria ili tuone ni jinsi gani tunaweza kubadilisha ulimwengu. Asanteni sana.